Zaburi 118 mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Mungu.
Nalisekele ine. Ala nali shani ine elo banjebele ati tiye mu ng'anda kwa Yehova. Nalisekele ine. Nalishanine ine. Nalitolweke ine.
Aliwaita manabii wote wa Mungu Baali. Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu Baali. Lengo la Eliya ilikuwa ni kumthibitisha Mungu wa kweli ni yupi kati ya Mungu wa bahari na Mungu wa mbinguni. Eliya akawaambia watu, nikaribieni mimi. Akachukua mawe 12 akaanza kujenga madhabahu, akaweka kuni juu yake, akaweka sadaka juu yake, akachimba mfereji, akawaambia watu, mwageni maji mapipa 4. Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili, wakamwaga maji mara ya tatu. Eliya akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni, we Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. We Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. Moto ukashuka, ukalamba ile sadaka, ukalamba zile kuni, ukalamba na yale mawe, ukalamba na yale mavumbi, ukalamba na yale maji. Watu wakasujudu, wakasema huyu ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa, ndiyo Mungu nayemwimbia, Mungu wa Eliya. Oh, oh, oh. Oh, Mungu.
Mungu ni Mungu tu.
Oh, Mungu Baba,
atabaki kuwa Mungu tu.
Huyu Mungu wa mbinguni jamani,
Mungu ni Mungu tu.
Huyu Mungu wa Eliya
atabaki kuwa Mungu tu.
Maishani mwako mama yangu wewe,
Mungu ni Mungu tu.
Mahali pote unapotembea baba yangu,
atabaki kuwa Mungu tu.
Hata wainuke wamseme vibaya,
Mungu ni Mungu tu.
Hata wamkatae mbele yako,
atabaki kuwa Mungu tu.
Na wewe ndugu yangu unayenisikia, unayenitazama, unaona nini mbele yako? Unaona nini mbele yako? Pengine unaona majaribu, haujui utafanya nini. We mkaribie Mungu tu. Pengine unaona magonjwa, haujui utapona lini. We mkaribie Mungu tu. Pengine unaona vita kubwa, haujui utashinda vipi. We mkaribie Mungu tu. Pengine unaona watesi, haujui utapita vipi. We mkaribie Mungu tu. Pengine ni jaribu katika ndoa yako, haujui utashinda vipi. We mkaribie Mungu tu. Hakuna linaloshindikana kwake Mungu. Hakuna linaloshindikana kwake. Hakuna linaloshindikana kwake Mungu. Hakuna linaloshindikana kwake. Aliyemshindia Eliya katikati ya manabii wa Baali atakushindia na wewe. Oh Mungu.
Mungu ni Mungu tu.
Oh Mungu Baba,
atabaki kuwa Mungu tu.
Huyu Mungu wa mbinguni jamani,
Kuwa Mungu tu.
Maishani mwako mama yangu wewe,
Mungu ni Mungu tu.
Mahali pote unapotembea baba yangu,
atabaki kuwa Mungu tu.
Hata wainuke wamsemee vibaya,
Mungu ni Mungu tu.
Hata wamkatae mbele yako,
atabaki kuwa Mungu tu.
Wanadamu wamekusemea maneno kwamba hautaweza katika jaribu lako. Wanadamu wamekusemea maneno kwamba hautashinda katika vita yako. Kumbe njia za Mungu sio sawa na za mwanadamu. Njia za Mungu sio sawa na za mwanadamu. Mipango ya Mungu sio sawa na ya mwanadamu. Akili ya Mungu sio sawa na ya mwanadamu. Maneno ya Mungu sio sawa na ya mwanadamu. Mawazo ya Mungu sio sawa na ya mwanadamu. Kazi ya Mungu sio sawa na ya mwanadamu. Sauti ya Mungu sio sawa na ya mwanadamu. Aliyemshindia Eliya katikati ya manabii wa Baali atakushindia na wewe. Oh Mungu,
Mungu ni Mungu tu.
Oh Mungu Baba,
atabaki kuwa Mungu tu.
Huyu Mungu wa mbinguni jamani,
Mungu ni Mungu tu.
Huyu Mungu wa Eliya
atabaki kuwa Mungu tu.
Maishani mwako mama yangu wewe,
Mungu ni Mungu tu.
Mahali pote unapotembea baba yangu,
atabaki kuwa Mungu tu.
Hata wainuke wamsemee vibaya,
Mungu ni Mungu tu.
Hata wamkatae mbele yako,
atabaki kuwa Mungu tu.
Daudi kasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye yake ameachwa mimi, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Oh. Akiongea Yesu ameongea. Akikuahidia kitu Baba ameahidi na ujasiria, atatenda kwa wakati wake. Yoyo, ninamuita Bwana wa amani, yeah. Ninamuita mfalme wa amani, Bwana. Ndio maana mimi ninaimba kwa sababu ya amani yake. Ni uwezo gani, uwezo gani unaompinga Yesu? Uwezo gani, uwezo gani, uwezo gani? Oh, mfalme wa amani,
Mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe.
Oh, wewe ni mwema,
wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana wangu.
Mfalme wa amani,
mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe.
Oh, wewe ni mwema,
wewe ni mwema, wewe ni
Chakula tunaomba ukakibariki, ukakiponye. Ponya hata matumbo yanayokwenda kupokea chakula hicho. Nikiomba nikishukuru katika jina la Yesu, amina. Karibuni kwenye chakula.
Mimi nataka niende nikanyoe moja ninywe soda hapo. Nikimbie mara moja sasa. Nataka nikanyoe.
Wazazi tunawakaribisha jukwaani, wazazi wa bibi harusi mtarajiwa, karibuni jukwaani.
Kina mama simameni jamani, mpunge mikono.
Tambulisha mama zangu wadogo popote walipo, baba zangu wadogo popote pale walipo, shangazi zangu. Napenda kutambulisha dada, mawifi zangu popote pale walipo, wadogo zangu wa kiume wote popote walipo, wadogo zangu wa kike wote popote, bila kuwasahau wanangu nikiongozwa na huyu hapa mbele.
Jamani, tumesikia mtoto wetu akijitambulisha, ametambulisha wote, majirani na wengine aliowasahau. Jamani wote amesema anawapenda, karibuni sana.
Nimeua nini? Amepona.
Wasafi Records.
Kioo hakidanganyi, umejipodoa umepodoka, mwendo na shepu yote mwanana, misuruari yanidondoka, tukimbizane nini Salome wangu, hiyo michezo ya jogoo, unawatizama chini Salome wangu, ukimwona jongoo inama kidogo, shika magoti, mimi nimesimama kama ngongoti, mtoto Jojo sio roboti, chumbani bingiri bingiri sawa zote.
Kinyaga ukinyonga Salome.
Jamani, watoto tunaruhusiwa.
Sana. Musa Mpandashalo. DJ, mlete familia ya Musa Mpandashalo. Asante, asante Rosa Mwashala, asante Rosa Mwashala. Asante Rosa Mwashala. Sasa nakwenda, hao ndio wanabalozi wa Nyingi. Balozi wa Nyingi hao. Asante sana kwa upendo, wana ubalozi wa Nyingi, Mungu awabariki sana. Asante sana. Hao ndio wana ubalozi wa Kongo. Kwenye liko. Karibuni sana. Hiyo ni jumuiya ya Mtakatifu Yeriko. Binti yetu alikuwa anashiriki jumuiya ndogo ndogo. Hiyo ni jumuiya ya Mtakatifu Yeriko. Tunasema asante kwa upendo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante, asante, asante. Asante. Sasa nakwenda kumkaribisha mama mdogo wake anaitwa Shali.
Karibu bibi. Asante bibi. Asante bibi, amekuja. Mungu akubariki bibi. Karibu bibi, ushike mkono.